Sehemu ya 6, na leo tunaangalia ni namna gani uchaguzi wa ujanani unavyoweza kuamua kesho yako. Tukirejea fungu letu tuliloanza nalo, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, anasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Anamalizia mstari wa 15 anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Ndugu zangu, vijana wengi yapo mambo ambayo wanayafanya ujanani na wadhani tu kwamba yanapita tu hivyo, lakini kiuhalisia ni kwamba kila jambo kijana analolitenda ujanani linaamua kesho yake. Mwandishi mmoja Ellen White aliwahi kuandika katika kitabu chake cha Ujumbe kwa Vijana, akaandika maneno haya: kila tendo maishani, hata kama ni dogo, huzaa matunda ya wema au ubaya. Uaminifu au upuuziaji katika mambo yanayoonekana kuwa madogo hufungua maishani mlango wa baraka nyingi au majanga makubwa. Kwa lolote unalolichagua ujanani linaamua kesho yako, aidha kwa mambo mema au kwa mambo mabaya. Nikupe kisa kidogo. Yupo binti mmoja aliwahi kuishi katika ujana wake, akajikuta ameingia kwenye mahusiano na kijana wa kiume, na bahati mbaya akabeba mimba. Na anapobeba ujauzito kijana, ule upendo wake ukaondoka tena, akawa hana muda wake, hana muda naye tena, akawa mkali, hataki hata kuwasiliana naye. Binti huyu tena inapobainika kwa wazazi wake kwamba ana ujauzito, wazazi wake bahati mbaya nao wakamfukuza. Maisha yakawa magumu, yakawa ya shida, akaanza kujuta kwa kile alichokitenda. Lakini namshukuru Mungu kwamba aliendelea kulea mimba yake na hatimaye akajifungua. Lakini bado maisha ni magumu. Alijitahidi hata kutafuta shughuli za kufanya akiwa na mtoto, haiwezekani tena. Akaona sasa ni vyema huyu mtoto nimpeleke kwao na kijana akalelewe huko, ili na mimi niwe huru, ili niweze kufanya shughuli zangu na nijipatie kipato kwa ajili ya kumlea mtoto wangu. Na kweli alifanya hivyo, mtoto akaenda, akaendelea kupambana, anapata hela, anatuma hela kwa ajili ya mtoto wake, maisha yakaenda. Na hivyo kutokana na kila alichokipitia, aliamua kabisa kwamba sasa hawezi tena kujichanganya na vijana. Basi hatimaye, kwa sababu alikuwa ameshaamua na kwa Mungu ametubu, Mungu alimfungulia mianya ya mafanikio. Na hatimaye siku moja, kwa sababu ya mabadiliko yake katika maisha, kijana mmoja akawa amemuona, akamchumbia, wakafunga ndoa. Lakini katika kufunga ndoa hivyo wameishi, miaka imeenda. Siku moja namba ya simu ikapiga, namba ngeni. Anapopokea ni yule kijana ambaye alimpa ujauzito. Hebu fikiria, ungekuwa ni wewe ungemjibuje huyo kijana? Na anasema nahitaji tuonane tuongee. Na ninaamini wewe binti wa kike umepata majibu ya yule binti mwenzako alivyomjibu huyo kijana. Alimjibu, mimi siwezi nikaonana na wewe sasa hivi, mimi ni mke wa mtu, nilishaolewa, naomba tena usinitafute. Lakini baada ya majibu hayo, kijana alibadilisha na lugha, akasema, samahani sana, ninakusihi tuonane, mtoto wetu ana shida kubwa sana, tunahitaji tuonane, tujadili namna ya kumsaidia. Hebu fikiria jambo kama hili, unaanzaje kuaga kwa mme wako kwenda kuonana na mzazi mwenzako? Mme wako atakufikiriaje? Unaweza ukaona kabisa kwamba huo ni mzigo unakusumbua, unakuandama, pamoja na kwamba ulishabadilika na hiyo dhambi ulishaachana nayo, lakini matokeo ya kile ulichokitengeneza ujanani yanakuandama mpaka kwenye ndoa yako. Ni vijana wengi wanaweza kuridhika tu kuona kwamba ni jambo la kawaida kwenda kuonana na mzazi mwenzako.
Vijana wachache. Lakini unaweza kuona kwamba inaleta migogoro hata kwenye ndoa yako ambayo unayo wakati huo, lakini ushabadilika. Kwa uchaguzi wako wa ujanani unaamua mambo mengi sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo vijana, unatakiwa kuwa makini katika umri wako wa ujana. Jambo lolote unaloliamua kulitenda, unaloliamua linaamua maisha yako ya kesho, na inaweza isiwe rahisi kubadilisha. Unaweza usifute kabisa. Kila kitu unachokifanya katika ujana kinaacha alama zisizofutika katika maisha yako. Umri wako wa utu uzima unabaki kubeba makovu ya ujanani uliyoyapata. Na hivyo Mungu anatamani kuona mema kwako. Mungu anatamani akuokoe ukiwa kijana. Mungu anatamani ufanye matengenezo ukiwa kijana, maana anatamani uwe na hatima njema katika maisha yako. Shetani yeye kinyume chake anatamani uharibikiwe. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi.